Kuna aina nne za wivu. Hebu niambie baadaye wewe aina yako ni ipi hapa. Kuna aina ya kwanza ya wivu inaitwa insecure jealousy. Hii ni aina ya watu ambao wivu wanao hajiamini yule mpenzi aliyekuwa naye, aidha ni mzuri sana au ana pesa sana ama maarufu sana, lakini ana wasiwasi kwa pesa zake, kwa uzuri wake, huyu mtu mimi nitamkosa. Kwa yule mtu ana feel insecure, anakosa raha, anakosa amani. Sasa hii ni aina moja ya wivu. Aina ya pili ya wivu inaitwa pathological jealousy. Huu ni wivu ambayo mara nyingi watu wanao, tunasema kiwango kile cha ubu. Mara nyingi wivu huu mtu anakuwa nao wale wenye psychological problem, matatizo ya kisaikolojia. Hawa ndo pale wanapokutana na mtu wanaweza katika mahusiano akimfumania wanaweza hata kuua. Wakati mwingine wanaweza hata akirudi mwenziwe kazini anaweza hata akamnusa kwa kuhisi labda alikuwa kuna mwanamke au na mwanamume. Hawa wakati mwingine hata katika nyumba yao wake zao wakiondoka au wao wanapoondoka wanafyagia chini ili wajue ile alama wake zao wakirudi. Sasa hii sio hali ya kawaida. Hili ni tatizo na utaita pathological, na wengi hawa wanakutana either na trauma, matatizo makubwa ya saikolojia, depression, wakati mwingine sonona ya muda mrefu. Hali hii inaweza ikapelekea watu hawa wakapata hiyo changamoto ya aina hiyo ya wivu. Aina nyingine ya wivu tunasema kwamba avoidant au avoiding jealousy, wivu wa kuepuka ni upi? Kuna baadhi ya watu wanajua kwamba mume wangu ni mkorofi, nikitaka nitizame simu yake nitajikera, mimi sitizame. Haimaanishi kwamba hana wivu, lakini roho yake akitizama simu ile inaweza ikamletea tatizo, au kumuuliza mpenzi wake unarudi wapi, unaenda wapi, ama kumfuatilia na kumuulizia kwa watu wengine. Hii tunasema avoiding au avoidant jealousy ni aina ya wivu ambao mtu anajiepusha kulinda moyo wake. Kwa si kama haumii, anagugumia, lakini hafuatilii kitu kwa sababu tu ya kulinda moyo wake. Na mwisho kabisa inaitwa secured jealousy. Secured jealous manake huu ni wivu mzuri wala sio shida. Wivu wa kujitahidi kumweka mpenzi wako katika hali ya usalama, shida zake kumsaidia kwa kuhofia pengine nisipompa mimi usalama, nisipompa mimi upendo, huyu mtu anaweza akatokezea mtu mwingine na akanisaliti. Wivu huu ni mzuri, na watu wengi ambao wamo katika aina hii ya wivu, yani secure jealous, mara nyingi kunakuwa kuna high level ya tunasema ile emotional attachment, hisia zao zinaungana na wanakuwa kama kitu kimoja. Kwa hiyo jiulize wewe, ipi aina ya wivu ambayo unaitumia?